Naitwa Gifti, nimekuja hapa kuona ex wangu Bravo. Tulikosana juu ya alikuwa ananicheat. Wanawake walikuwa ni wengi. Wacha nione kama tunaweza rudiana.
Naitwa Bravo Kenya 254. Nimeitwa hapa na ex wangu Gift. Tulikosana juu alikuwa anasema niko na mademu wengi. Nimekaa tubonge na yeye tujue vile itakuwa, lakini mimi sidhani kama tutarudiana. Niambie yenye umeniitia hapa sasa.
Bravo, nimekuita hapa juu nataka turudiane.
Turudiane kwa nini? Si wewe ndio unaletanga ma issues mwingi kwa relationship.
Si ni wewe na wasichana?
Wasichana wa gani? Unajua shida yako ni moja. Nilikwambia mimi ni hoka na unajua. So customer amekuja, haizi pimia top stage. Ama unataka dem atoe nguo stage? Nimpeleka kejani apime top. Wewe ni nani? Umenifuata mbio kwa ati oh, ati namkatia nini?
Ah.
Si busy ni busy.
Kwa hiyo unaona tu wanawake ndio wakupeleka kwa nyumba. Mbona upelekage wanaume kwa nyumba?
Hapana, Sasa mwanaume sasa toa t-shirt stage, kwani kuna kitu gani anaficha?
Hata mwanamke anaweza zuiliwa tu mahali na akatoa.
Hapana. Siwezi acha do. Fanya hivi basi wewe ukuwe hoka, hata uanze kupima na wanaume malongi kwa nyumba, sitakasirika, si ni busy.
Acha maneno mingi ukijifanya ni busy.
Ai. Sio ati ni ati najifanya ama nini. Siwezi acha do hata kama ni hizo do ndo zinatusaidia.
Na mbona upelekage wanaume?
Hapana, mimi nimekuambia aje. Kwanza juzi uliniharibia, wewe uliniharibia sana. Niko na customer anapima top vizuri, unakuja hapo unaanza kugonga mlango ati oh Bravo. Mtu anataka kumaliza kupima top. Hizo dozi kaniondokea hivyo, alafu unasema turudiane. Wewe acha zako bana.
Kwanza hata hujielewi, wewe ni mwanaume gani? Kwanza hata unaga kakitu.
Sasa juu sina kakitu sasa ndio.
Hata nashindaga nikitumia fare yangu kukuja kwako.
Ulikuwa unafanya nini na mimi kama sina kakitu? Tunatumia fare yako nini? Sio unataka kuja kuniona, kuja unione, tumia fare yako.
Natumia fare yako na kununulia lunch.
Ai, kwani kununulia lunch kuna shida nitakufa?
Ah, na mbona ulikuwa unakula?
Ai, wewe acha zako hata wewe. Usinichomee picha kwa watu.
Hata nakumbuka nilikutumiaga 60 bob fare na ukakula.
Sasa nilikula 60 bob juu ya unatumia mtu 60 kutoka Ngong mpaka Kawangware. Unataka nishuke kona ni foot. Mimi niliona nichukue kajaba kazoze. Hata hiyo jaba nilikula in fact na chai moro, sikuwa na njugu. Natumia 60 nikuje Kawangware hata kama ni wewe. Ai. Mi hiyo relationship mimi siwezani nayo.
Wezana nayo aje na unanitegemea mimi?
Ukutegemea vitu gani? Mimi ni hoka bana, unaona nikipimishanga watu matope. Hakuna kutegemea na kutegemea. Niko na busy yangu.
Kupimishaga matope kwa nyumba.
Kuna kitu unaniambia mimi.
Na kwanza hata uliniambiaga nitoe ball.
Ball gani?
Na unajifanya hapa.
Oh, so unataka mimi sasa kijana mdogo nipelekee wazazi, shosho yangu ametulia ushago vizuri, nichukue mtoto nimpelekee nyumbani. Ai, hiyo haiwezekani. Acha shosho yangu akae na amani, acha mimi nikae na amani. Kama ni mtoto, wewe toa ball, tuendelee na mapenzi. Maisha iende vile inaenda bana. Mimi siwezi chukua mtoto saa hii.
Oh, kwa hiyo ndio ilikuwaga plani yako mimi nitoe ball na uendelee na life. Na unapenda tu kulelewa hapa.
Hapana, mtoto hata wewe ukijiangalia unazalia mtoto saa hii. Usijenge kwa majukumu mingi, ama unataka mtoto wetu akuwe chokora.
Oh, kwa uliona kutoa ndo solution?
Hiyo ball hata ulifanya vizuri kutoa. Hata kwanza hizo pesa nilikutumia za kutoa, hizo pesa nilitoa kwa sponsor.
Yaani una
Hata inafaa nishukuru kwanza. Hiyo ball ulifanya poa kutoa.
nikushukuru na nini na unategemea mpaka sponsor?
Sasa juu niko na madedi napendwa na masponsor, makosa ni yangu.
Kwa hata
Sinapendwa, nikipewa pesa nachukua.
ya kunipea fare unakosa, unaenda kuchukua kwa sponsor.
Tunakula na wewe. Fare nishai kutumia mara moja, kuna siku nilikutumianga 70 bob, usikatae. Hiyo pesa ni mingi sana kwa mtu kama mimi. Nilikutumia, sasa acha kusema ati wewe sikutumia fare, nishai kutumia fare mimi.
Na zangu umekula ngapi?
Nakwambianga unitumie.
Wewe si unakujaga unaniambia sina ka lunch, sina kanini.
Hakuna kitu nishai kuambia sina lunch. Wewe unaniambianga babe, umekula. Mwanaume hata kama amekula lazima aseme hajakula. Inafaa nichukue jaba kazoze, kaloko kiasi, nivute kiasi.
Hey, nani alikwambia mwanaume anaishigi hivyo?
Nakwambia sijakula lakini nimekula, natumia kwa vitu zingine. Si ati nashindanga njaa, ai wewe acha mambo yako.
Wewe ni mwanaume bure kabisa.
Ati natumia lunch.
Wewe ni wanawake tu unaleta kwa nyumba, oh, sijui kupima, sijui manguo, sijui kufanya nini.
Hakuna wanawake mimi naleta kwa nyumba.
Na unanitegemea mimi kila kitu.
Hakuna wanawake naleta kwa nyumba. Mimi natambuliwa. Kwanza unajua mimi hata sijui unasema wanawake nini.
Unashindwa hata kunipea 50 bob kutoka Kawangware mpaka Ngong.
Mimi sikuwa nataka story yako juu mimi unarudisha chini. Mimi ni celeb, najulikana Ngong. Bravo Kenya 254 natembea na wewe nachoma picha kwa njia ananiambia Bravo unatembea na nani, wewe ni celeb mkubwa.
Celeb gani unajulikana Ngong tu peke yake?
Ulikuwa ushaanza kunichomea.
Wewe ni celeb gani? Unajulikana tu hapo Ngong na unajiita celeb.
Kwani Ngong unajua kuna watu wangapi?
Iko na watu wewe ungekuwa unajulikana Kenya yote ningekuita celeb, lakini sio eti unajulikana Ngong tu.
200,000 people wananijua. Wacha mambo yako. Ai. Haina shida lakini ulikuwa umeanza kunichomea. Wewe uone vile unakaa, ulikuwa umeanza kunichomea.
Nimekuchomea wapi? Wapi?
Ulikuwa umenichomea kwa mabeshte wangu, Bravo hii ni form gani unatembea nazo? Unachoma picha, wewe jina kubwa Bravo Kenya 254. Na unaanza kuniambia ati wewe madem madem.
Jina kubwa. Mtu mwenyewe unajulikana tu Ngong unajiita jina kubwa.
Si wananipenda. Wameniambia tena tupime top, tupime top. Bravo, huwezi pimia top stage.
Nikatae pesa, unaanza kuleta issues. Tunaenda anapima top vizuri, hata kama anapima top 1 hour, tunarudi. Juu kuna top zingine zinavaliwa pole pole, hata unajua kuna top huwezi vaa, zile zinashika mtu mwili.
Hiyo ndo life umechagua?
Ai, sio life nimechagua.
Hizo ndo unataka tu kuona kwa nyumba yako zimeshika mwili.
Ah, hapana. We kama uko na issues na mimi na bizi yangu, useme. Kama uko na issues ati nilifanya ukatoa mimba, shauri yako. Mimi sikukuja na sindano nikakudunga ukatoa mimba.
Okay, sikia nikwambie.
Ulienda kwa hospitali mwenyewe mko. Nilikushika na bunduki nikwambia enda kwa hospitali.
Na ulinipea pesa wewe hapo.
Pesa mimi ndio nilikupea 4,000, nimekwambia nitoa kwa sponsor. Na wewe kutoa ilikuwa kwa hiari yako. Si kuchukua bunduki nikakuweka kwa kichwa nikakwambia natoa mimba. Mimi nilikupea pesa nikakwambia sitaki mtoto.
Okay, sikia.
Wewe kama hiyo pesa si ungetumia basi weke hiyo 4,000 wakati utazaa utaenda hospitali ulipe.
Okay, sikia. Mimi nimekuita hapa turudiane, lakini naona kwenye tunaelekea hatuwezi kurudiana.
Unajua hata unasema turudiane, mimi hata sijui unaongelea nini turudiane. Mimi nakwambia hiyo story, mimi nilitoka huko kitambo. Yaani unaona tukiwa katikati kwa relationship, tuko katikati kwa relationship, nilikuwa nishatoka huko.
Hiyo ni sawa. Ah, okay.
Nilikuwa nishaondokea. So mimi hata sijui unasema turudiane kwa nini. Kitu tutafanya, wewe ukuje kwako, ukuje uchukue hizo nguo zako zinanichomea picha. Hizo nguo za kikanisa kanisa. Kwanza ulikuwa umeanza kuniambia tuendenge kanisa kila saa. Hata ulikuwa umeanza kunishukishia. Sunday hata mtu hawezi amka aende hata form vizuri. Ati Bravo uko wapi? Tuingie church. Hapana. Ulikuwa umeanza kuharibu relationship. Hizo nguo zako za kanisa kuja kejani.
Kwa hiyo ulikuwa unataka hizo za kushika mwili?
Uzichukue hizo. Hapana, sitaki kuja za kushika mwili. Kuja kejani uchukue nguo zako, uniache kwa amani. Sio ati demu yangu kuja kijana anapata nguo anauza, ai, kwani mama yako mnaishi naye? Juu vile hizo nguo zinakaa unanichomea picha hata kwa mamuri.
Oh, kongo zangu zinakaa za mama.
Kuja uzichukue. Angalia vile umevaa saa hii. Jiangalie, sio ati mimi nasema jiangalie, umevaa tu kama madhe kabisa.
Kwa hiyo unataka za kushika mwili, hizo ndo ulikuwa unataka.
Alafu kila mtu anataka, sio mimi nataka, kila mtu anataka.
Ndio maana unawapeleka kwa nyumba yako kupimisha nguo huko.
Ai. Wewe naona uko na issue na mimi na kazi yangu. Na nimekuambia fanya aje, fungua kampuni kubwa Ngong ya manguo, usiweke hapo closet wase kupima manguo. Nyumba yako ikuwe closet, mwanaume akuja kama anataka kupima trouser, enda naye kejani, ikuwe equal. Nini na issue yangu na busy yangu? Wewe kama unataka tuachane tuachane bana. Ai.
Okay, nilikuita hapa tu kwa uzuri turudiane, lakini naona kwenye tumefika inatosha.
Wewe hata umezidi. Kuna mali inatosha inatosha.
Hata sioni tukirudiana.
Mimi sitaki turudiane.
Juu una maringo, hizo dread ndo zinakupea tu jeuri. Hebu nyoa hizo dread uone kama utapendwa na mtu.
Nitapendwa kwani nikizaliwa nilikuwa na dread, nitapendwa bado, nitapendwa.
Si ni hizo dread wanataka?
Dread gani wanataka? Kwani dread unataka kuniambia ninacheza hakuna kitu kaa hiyo.
Hizo dread ndo wanataka kwako.
Ai we.
Hebu nyoa uone kama utapendwa.
Mimi bado ni kijana handsome, kijana mdogo. Hakuna mambo ya dread hapa. Hai.
Unajiona handsome juu ya hizo dread?
Ai.
Na we ni handsome.
Ulikuja kwangu juu ya nini kama nilikuwa sura mbaya?
We nilikuokota huko.
Uliniokota wapi na ulinitext mwenyewe WhatsApp?
Nikaanza kukulea hapo.
Ulitoa namba kwa group? Hapana, ulitoa namba kwa group ukanitext. Hey handsome, hata message bado niko nayo.
Hivyo ndo unawaza.
Hapana.
Umesahau kwenye tulitoka?
Tulitoka wapi? Hatukutoka mahali na wewe. Mimi nilitoka kwetu Western, nikakuja huku. Sikutoka na mtu mahali. Labda nilitoka na shosho yangu na wazazi wangu. Sikutoka na wewe mahali. Tumepatana Nairobi, Kanairo. Na ulinitext mwenyewe ukaniambia hey handsome.
Nilikukuta hauna kitu.
Kitu gani sina?
Na kununulia food, na kulipia rent, na kila kitu.
Ai. Wewe naona unapotea.
Ukaanza kuweka na dread kwa kichwa.
Unapotea, unapotea. Dread niliweka lini? Tumejuana for 1 year, hizi dread za 1 year unaanza kunichomea picha hapa hivi.
Hiyo dread haukukuwa nayo.
Nikaanza kuweka juu ya pesa zako. Nilikuwa na dread bana, usinichomee picha hapa hivi. Mimi hakuna pesa umekuwa ukinipea.
Sasa naona umeumuka,
Rent najilipia.
unajiita sijui celeb, celeb wa Ngong peke yake.
Mimi ni celeb mkubwa. Wivu. Tafuta watu wengine wa Kawangware wakati hata sijui ulikuwa unakuja Ngong kufanya nini.
Oh.
Tafuta watu wako wa ghetto wa Kawangware wakatie. Wachana si vijana wa Ngong tukae, usianze kutupia pressure. Ai.
Unaona nimekosa mtu wa kunikatia?
Si umekosa, si ni ukweli, umeniita hapa kwa nini? Umekosa.
Okay.
Unaona vile unatetemeka unasikia baridi, umekosa watu, baridi imekuwa mingi. Na mimi sasa hii siko on market. Niko very much unavailable. Sasa hii tafadhali. Niko na wasichana wananipenda. Sitaki kuharibu ndoa zangu. Umesikia nimesema ndoa zangu, sio ndoa.
Najua uko nazo mingi, hata sio moja.
Usiharibu anza kuniambia tunarudiana nini, unaniweka kwa live, mimi hapana. Kaa maisha yako, fanya shughuli zako. Wacha mimi nikae maisha yangu, nifanye shughuli zangu, nipimishe watu matops. Kuna wengine tunaenda kusoma nao script kwa nyumba.
Naona script siku hizi nasomwaga kwa nyumba.
Nimeandika script, customer amesema, "Bravo, by the way unakuanga actor." Twende usome script kwa kejani. Mtu ameenda kusoma script. Wewe ni nani umepigiwa simu ati Bravo kwa dem kwa mlango unakuja unagonga. Na mtu anasoma hajamaliza script ako katikati unago eyes.
Script inasomwa wapi kwa nyumba? Ulisikia wapi script inasomwa kwa nyumba?
Hakuna. Script hatuwezi somea kwa stage. Sasa kila mtu amejaa stage hapo hivyo tunaanza kusoma script ati hii film inaenda hivi inaenda hivi.
Okay, sawa, sikia.
Ai.
Kaa na dread zako, kaa na hao wasichana wako wanavaa nguo zimewashika, uende uendelee kuwapimisha huko kwa nyumba yako.
Wewe uko na issue mingi na relationship. Ni sawa. Haina shida.
Hivyo tu.
Na ukaa na hawa wanaume sura mbaya huko Kawangware huko.
Sura mbaya kuliko yako.
Guy, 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 guy. Wewe unakosea. Unajua hii sura ni hot cake haki ya nani? Hebu ingia Ngong.
Hot cake, na wewe unajiita hot cake.
Ingia Ngong, ingia Ngong. Mimi ni hot cake bana. Mimi ni G kwa streets, natambuliwa bana.
Unatambuliwa wapi Ngong?
Hakuna tunaniambia. Hata ukirudi nayo huko sasa unaona vile naweza shangiliwa bana.
Unashangiliwa Ngong peke yake na sio Kenya.
Shida iko wapi?
At least ungeshangiliwa Kenya peke yake na unaona we ni celeb.
Ah, wewe unashangiliwa wapi? Unashangiliwa wapi?
Mimi nashangiliwa mpaka nje ya Kenya.
Unashangiliwa kwa nyumba yako. Unaona wewe ni kitanda yako, unaamkanga asubuhi unajipigia makofi, unajishangilia. Lonely woman, lonely person with your lonely self. Lonely everything. Acha kuniambia, hakuna kitu unaniambia hapa.
Bora yangu mimi naamka hata naenda kutafuta pesa napata pesa ya kukupea. Wewe una nini? Unaamka kazi yako kupimisha tu wanawake manguo kwa nyumba, uone venye zimewashika
Ni sawa, acha niwapimishe lakini nipate pesa.
na masponsa.
Ni sawa. Kwani wacha nikuulize swali moja.
Utaishia tu kwa sponsor wewe.
Mimi nikikuwa na sponsor, eh? Mtu ameona tu Bravo ako hapo tu stage, ako na gari yake, mama tu mzuri mzee. Eh? Ameni approach ameniambia Bravo, twende. Na ako na Prado, ako na Range. Mimi na akili zangu timamu. Eh? Timamu, niko na 200 kwa mfuko. Stoki yangu hapa imeparara, stoki inaendelea kuisha. Nikatae kuingia kwa gari. Niende, ningojea tu nitumie 70 bob yenye alielewa nitumia sijui 60 ya fare. Tumia akili hata wewe. Tumia, unajua wewe uko na uchungu juu, unajua wewe sponsor wanaume hawezi kusimamisha.
Akili gani? Hizo pesa zote unachukua.
Bora ungekuwa na hawezi, wewe ni waste.
Ah, really? Really? Ah.
Hawezi kusimamisha. Sasa uko na uchungu juu mimi nasimamishwa. Napendwa. Hata kupiga luku, vaa zinakushika.
Okay, wewe ndio unaona unapendwa.
Paka makeup, hata utasimamishwa, pata pesa, wachana na maisha wengine. Mia.
Okay.
Usiingilie maisha yangu. Kama umeniita hapa turudiane, uniambie nini unataka. Ambao unataka kunirudia. Sio anze kuniambia ati oh sijui sponsor sijui nini, hapana. Hiyo ni kuonyesha uko na issue na mimi. Na mimi sitaki makasiriko sasa hivi bana.
Okay, hata mimi sitaki makasiriko pia.
Hai.
Sasa naona hatuwezi kurudiana. Kwa hii style yako uko nayo. Mimi na wewe naomba yaishie tu hapa.
Sitaishia tu hapa.
Sitaki kugombana na wewe.
Unataka kugombana na mimi aje ndio umeanza kuniingilia.
Tutauana bure.
Mimi hata hatuwezi uana na wewe. Sasa wewe surely si nikikuua nitakuwa nimesaidia watu ama uoni hiyo?
Wewe ndio unaona.
Juu unajua acha nikwambie, unaona ukijiangalia tu vizuri na hii sura yako vile inakaa. Unaona Kawangware, watu wamechoka na wewe. Maboys wanasemanga tu ude kuna vile tu yani atubambi hii mtaa.
Kwa unaona kwa sababu nimekuita turudiane,
So hata ukiuawa utakuwa ume ratio mademu warembo na wale sura mbaya. Hakuna mtu atalia nini ati mimi ndio nakwambia kuua ni kukuhurumia. Hata nikuite sister sasa hata wewe siwezi kuita hata nikuita babe nitachoma picha Kenya mzima.
wewe hata hufai kuwa brother wewe.
Unasikia nitachoma picha Kenya. Siwezi kuita hata babe, nitakuita sister kwa leo. Nakwambia nikikuua mimi nimekusaidia. One ugly woman will be out of this world. So useme ati mambo ya kuuana hapa hivi. Hakuna mtu atalia.
Wewe ukifa ndo watalia.
Ai. We. Kenya mzima.
Okay, sitaki kugombana na wewe. Ni hivyo, tumemalizana.
Tumalizane. Usirudi kunipigia masimu hapa nikuje kwa ati oh, ati sijui turudiane. Mimi usinifanyie vitu kaa hizo.
Okay, ni sawa.
Kama maisha yako ni kama maisha yangu.
Sikulazimishi urudi kwangu, lakini kuna siku utanitafuta.
Kai. Kai. Siku yenye nitaamuka kwa kitanda, nifikirie jina Gift kwa kichwa yangu ati nikutafute. Nianguke chini nikufe. Hata hiyo jina yako sijui mbona uliitwa Gift. Tangu mimi nikuje wewe si baraka, umeniletea shida mingi, shida mingi. Wewe ndio unafanya nakula stock hata.
Mimi na wewe ni nani ameleta?
Wewe ndio unafanya nakula stock yangu, ndio viatu zangu zinaisha ni wewe. Wewe hujakuwa baraka kwa maisha yangu. Hiyo jina Gift toa. Jina ingine.
Kama hata fare natumia fare yangu kukuja kwako, narudi na fare yangu, nakubuyia lunch, na kulipia rent.
Ai hapana guy. Nimekula stock.
Ni nani anamaliza mwingine?
Unajua unajichomea picha. Wewe msichana tu mzuri, unabuyia mwanaume lunch, unashinda ukisema. Mimi nakwambia aje, wewe umeniletea nuksi kwa maisha. Tangu nikujue, stock yangu nimekula, viatu zimeisha stage. Nimebaki na viatu pea 10 zimeparara. Tops zimeisha. Sina sasa siwezi pimisha watu tops tena.
Hizo top umenipea mimi ama umepea hawa wasichana wako?
Umeniletea laana. Wewe sasa nakupimisha top ya nini? Top Si wewe ukitaka unakuja kejani nini nikupimishe top sasa?
Unasema nimekula sijui stock yako sijui imeisha sijui imefanya nini.
Umeniletea laana kwa maisha yangu. Uende dozi rudi, dozi rudi nichukue stock ingine.
Laana ni hao wasichana wenye unapimishaga kwa nyumba wewe.
Nafaa nikuwe na tops kama tops 100, 365 tops. Ndio kila siku niko na customer wa top, kila siku niko na customer wa top. Niko na 365 tops.
Hao customer unawapea bure na wakupei hata pesa.
Nifungue bell. Na pia bure nini? 365 tops, top moja ni chwani.
Na stock imeenda wapi kama huwapei bure?
Peleke customer kejani, nimpimishe for 1 hour in 365 days. Niko na kitu ya kuandika chini, Bravo alipimisha wasichana 365 tops.
Lakini hakuna pesa.
Pesa iko.
Umepeana bure.
Napeana bure nini? Nitaendeaje bei nyingine kama nimepeana bure?
Na pesa zimeenda wapi unasema stock imeisha?
Ai we. Wewe nitafaa ama nikufungulie biashara ya malongi hapo, toa upimisha wako. Acha kunisumbua.
Wakunifungulia biashara ni wewe. Kama stock yenyewe umeshindwa kuleta.
Niko na pesa. Stock sijashindwa kuleta, nimekwambia ni laana yako. We ni looks.
Wewe ndo unalaana.
Unafanana laana, we ni laana, familia yako ni laana.
Wewe ndo unalaana na mikosi.
Wacha tuone vile tumeachana kama ndakula stock. Utakuja kupata hapo viatu pia 200 zimejaa hapo hivyo.
Kwa sababu hiyo pesa mimi ndo ulikuwa unanipea.
Ai.
Wacha tuone.
Nini si nilikutumianga 60 bob.
Na siku utakuja kunitafuta utajua ujui.
Acha hizo. Nilikutumianga 60 bob hata nishai kutumia ka kitu. Sasa kusema sema sijai kutumia ka kitu. Huku ana credo nikakutumia.
Kwa hiyo unakumbuka tu hiyo 70 bob, hukumbuki zangu zenye unakula kila siku.
Hata kwanza ilikuwa 70, tumesema ukweli. Ilikuwa 70 bob. Hiyo 10 bob nilikuwa nasahau. Ndio sasa useme sijai kutumia ka kitu. Acha kuchoma choma picha hapo na nichomea picha, nishai kutumia ka kitu.
Hiyo 70 bob shwali ndo unaona ni kakitu.
Si ni pesa.
Eh?
Wewe unajua unga sasa ni pesa ngapi?
Sasa hiyo hata unga inatoshea, hata kota.
Ndio nakwambia, ndio ujue ni pesa. Nakwambia mali economy iko, ndio ujue hiyo ni pesa. Hiyo 70 bob ni pesa kubwa sana.
We yangu umekula ngapi?
Nimenunua sosi ya 35 bob, nimenunua nyanya ya 10 bob, kitunguu ya 5, nimeenda nimekaranga nini na hiyo pesa ni pesa mingi. Kama ni sapa huko nani nilikupea sapa. Acha kuniambia nilikutumia 70, acha kuniambia
Kati ya mimi na nani anapeaga mwingine sapa na lunch na rent?
kuna kitu kaa hiyo. Mimi unanipeanga za jaba. Nimekwambia hizo pesa acha kujikoroga, unibaiangi lunch. Mimi nakwanga nimekaa chini nimeona sina jaba, sina tools, sina jaba, unanitumia do.
Ukinipigiaga simu ujuagi.
Mimi naenda kwa base na maboys wangu kanashika tukiwatch ball. Hujanitumia pesa ya lunch, usijikoroga. Pesa yako inakwanga yangu ya leisure.
Kama unashindwaga kunipea hata fare kutoka Kawangware mpaka Ngong.
Kama ushanitumia pesa ni leisure. Nipe juu sitaki kukupea fare.
Eh?
Siwezi chukua pesa yangu mzuri nipatie a waste of a person akuje. Wewe ndo unajiletanga. Siwezi kutumia fare mimi. Hiyo sahau. Nikuwe mstingy, oh Bravo ana kitu, Bravo ni celeb amesota, siwezi kutumia.
Umesahau ukikuja kwangu ukinipigia magoti.
Piga magoti vitu gani? Mimi sijai piga magoti. Mluya hawezi pigia mtu magoti. Ai, wewe acha kuchocha hata.
Oh.
Nilikupigia magoti wapi?
Ni sawa.
Acha ikuwe sawa.
Ni sawa.
Mimi hata unanibua hapa mahali huko.
Wewe mwenyewe unanibo. Nimekuita turudiane lakini naona hata mtu mwenyewe hueleweki. Uko tu, uko tu.
Hiyo facial expression yako sieleweki nini? Mimi naeleweka na watu wengi sana. Ndio maana unasema niko na watu wengi huko Ngong, naeleweka, wewe ndio ueleweki.
Unafikiri kuwa na watu wengi ndio kupendwa?
Well, you are the most confused person in this world. You don't know where you are.
Okay.
Acha niongee hata kizungu sasa. Ndio maana kunibore, nikiboeka naongea kizungu.
Sawa.
Utanipea makasiriko hapa.
Wacha mimi nibaki na Kiswahili yangu.
Kiswahili gani unaongea kama mtu ameokota sijui ni Matua ama wapi akakuja kuletwa Nairobi. Hata hakuna Kiswahili hapo. Unaniambia Kiswahili hapa hivi.
Wacha nibaki na hii yangu mbaya mbaya, au baki na hiyo rusungu yako sijui wanaita rusungu.
Hata nikienda shoot mahali unanichomea picha. Tulikuwa naenda shoot mahali unanichomea. Watu wanajiintroduce, wewe unaanza kuongea Kiswahili kingine hapa hata watu wanashangaa Bravo aliokota nani huyu sasa. Kiswahili kingine sijui, mimi sijui uliokota Matuu. Sijui hata mimi ni Mluya lakini hatunanga, sijui uliokota Meru ndani. Yaani umekonga tu ukinichomea, umekonga tu ukinichomea tu shwari, kunichomea tu picha.
Leo ndo naona nakuchomeaga.
Sio leo ndio naona, wewe umenileta hapa ni mama ku open up. Umekonga ukinichomea chini mpaka juu, chini mpaka, yaani nilikuwa nakuvumilia tu juu ya pesa ya leisure, pesa ya jaba. Jaba ni lazima, kaloko ni lazima.
Oh. Na kama we ni mwanaume kweli mbona ulikuwa unategemea pesa yangu?
Hapana, sitaki kutumia yangu, sikuwa nategemea, sijui kama una, sitaki kutumia yangu kwa leisure. Yangu iko na kazi yake. Nilikuwa nataka kutumia yako juu wewe umeona uko na pesa ya free ya kupeana. So mimi nilikuwa nataka kutumia yako. Ai.
Okay. Free mode sasa imeisha.
Free mode vitu gani?
Ubaki na life yako na watu wako wenye wanakupenda.
Hakuna. Sasa ndio nitaka niingie happy life. Happy life. Sasa nini macustomer tu, macustomer hapo, mademu wanakaa mtu naambia, "Oi rada, oi Bravo, top inapimwa," wengine wanakaa form. Oh, hakuna mambo ya kanisa asubuhi ati sijui tuamke ati sijui tuende church wapi, sijui kuna seminar mahali fulani Bravo. Hapana. Free mode vile unasema, do yako staki. I'm happy with my hizo viatu zangu pia 10 za zimebaki. Kiatu nauza punch punch, hiyo pesa ni mingi sana. Nikienda reggae kila Sunday, reggae ni punch.
Hizo viatu ni pea 10, hiyo ni 5,000. Nimeenda reggae Sunday ngapi? 10. So mimi usiniambie kitu yoyote.
Okay, sitaki maneno yako mingi hapa.
Bado niko na do.
Mimi nimekuita turudiane, hutaki, ni basi.
Shia hata wewe. Sitaki turudiane.
Sikuforce.
Yaani upige makeup.
Hiyo ndo life umechagua.
Paka makeup kwanza ndio turudiane. Paka makeup.
Unadhani makeup ndo uzuri? Makeup ndo urembo?
Yaani itakusaidia kidogo. Juu sasa kama unakaa hivi bana, unakaa kama mtu amekanyagwa na lori huku nje bana. Hata ukipaka makeup at least naweza consider nione hata naweza tembea niwe mahali.
Okay, endelea kupenda hao wa makeup.
Siwapendi juu ya makeup.
Hata
Hata bila makeup ako na kasura. Wewe ndio nakwambia hata saa hii tu usijichoche.
we mwenyewe yako mbaya.
Kama unajua wewe ni sura mbaya, guy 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 guy.
Hiyo dread tu ndo inawavutia hapo. Hebu ikate uone.
Ni sawa. Dread ndio inawavutia. Hebu enda waulize wako huko. Waulize. Dread. Nakwambia mimi ni celeb mkubwa, napendwa na mademu.
Celeb wa Ngong.
Ni sawa, wacha nikae.
Unajiona celeb, celeb wa Ngong peke yake. Hata sio Ngong yote.
Wewe mimi nimekwambia wewe ni nuksi.
Unaona unajulikana.
Achana na mimi nikae. Ah, acha uko na mambo mingi, tuachanie tu hapa.
Okay, tuachane. Ni hivyo.
Ushanibo. Hata environment imekuwa unconducive.
Hata umenibo, umenisinya.
Sasa kusinya ni nini?
Nilidhani utakuwa umebadilika, umechange, umekuwa mwingine.
Mimi sitaki kuchange, nataka kukaa hivi.
Naona tu uko vile vile.
Wacha ni kama kukaa hivi niko vibaya, wacha nikae hivi. Wewe hutaki kuchange, endelea kukaa hivyo vile uko, vaanga official. Job Monday to Friday, Saturday enda kwa kanisa hapo SDA, Sunday sijui enda seminar, hata hutaki hata pombe my dear, hata pombe. Guy. Pombe yenye Yesu aliturn water into wine, atu hutaki nikunywe.
Sikia nikwambie Bravo. Okay, inatosha, inatosha, tumalize. Mi nimemaliza.
Ai, wewe hata ulikuwa umezidi, ulikuwa umezidi. Hey.
Nimemaliza, sikutaki, basi hatuwezi rudiana, inatosha.
Wacha niingie free mode vile umesema. Hey.
Inatosha.
Hey, wacha itoshe. Tuachanie hapo, uende zako, niende zangu na ma missed call sitaki. Umenipigia juzi simu usiku na nilikuwa kwa shughuli zangu. Usiniharibie ndoa tafadhali. Ndoa yangu ikeep intact.
Okay, kaa kwenye ndoa yako.
Juu unajua kila wiki niko na ndoa tofauti, kila wiki ndoa tofauti. Na ile wakati unapiga simu, so far umeniharibia ndoa tatu. Inabidi tena kwa hiyo wiki nijaze ndoa zingine tatu, ndio kila wiki inakuwa na ndoa yake.
Tumeongea na ex wangu, lakini naona tumeshindwa kuelewana. Tumedecide kuachana kabisa.
Tumepatana na yeye lakini obviously nilimwambia tutarudiana because mimi simtambui, sikuwa nampenda. Na ni hivyo tu.